Ni aje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Shumimi bado anazidi kutiririka moto,
Anamwaga.
bado anazidi kuyamwaga mambo kufurahisha jamii. Anazidi kufurahisha jamii bwana.
Okay.
Shumimi ameweza pia kuandika kitu hapa kuhusiana na Lukamba,
Sawa.
kuhusiana na mambo mazima ya kuwasiliana,
Sawa sawa.
kwa sababu Lukamba jana alisema yeye waga hampigii simu nani?
Mimi.
Shumimi. Tampigiaje Shumimi wakati ana mke?
Ana mume wake.
Ana mke, yani kwamba Lukamba yeye ana mke na yule mwanamke pia ana mume wake.
Ana mume. Okay.
Sasa Shumimi akaja akasema eti unipigie simu wakati simu yako ya mwisho ulinipigia saa 8 usiku jana.
Kwa manake saa 8 usiku nimeshindwa kulala mimi.
Saa 8 usiku
Unajua nimelala nikaishtuka nikaanza kuota tuko baharini tunaogelea kwenye yachi. Mara tuko wapi wapi, Shu, naomba nielewe, nielewe. Kwa manake Kashu kanamwambia kwamba unipigage simu wakati simu yako ni jana saa 8 usiku.
ya mwisho.
Lukamba kaamka kwa sababu yuko asi mke wake si hayupo, yuko zake kwenye harakati anatafuta hela, mwanamke ameenda kutafuta hela, mwanaume abaki nyumbani.
Alipo yuko Dubai.
Sasa kanakwambia saa 8 usiku umenipigia, Hatari sana kweli, mambo ni moto. Lakini Lukamba akamwambia simpige simu. Yaani unajua hapo yaani sio kwa nini hivi unakuwa unaongea hivyo hapo unajua kwamba hata kuja kuongea labda eti tukiwa tunaongea hivyo yani kwamba si kwa nini? Nipige simu nini yule? Wakati unajua kama nimempigia simu. Yaani kama unajua kama nilimpigia simu, alafu anasema kwamba nipige simu nini yule? Sina muda. Sasa nipige simu nini yule mwanamke yule? Kumbe wewe unajua kwa ukweli kwamba wewe unampigiaga simu mara kwa mara, unabonga naye vitu kama vile. Alafu nakwambia simpigage simu. Mambo ni moto. Mambo ni hatari.
Haya. Jamani tunaendelea. Shumimi anaendelea kwa kusema kwamba na misidiko yako ilikuwa ni saa 4 asubuhi leo. Yaani kwamba mwisho ulinipigia simu saa 8 usiku jana. Nadhani sasa waliongea. Alafu kina pia akaendelea kwamba na misidiko yako, yani manake akupokea ilikuwa ni saa 4 asubuhi leo.
Alimpigia kupokea. Sawa.
Nasema we baba wewe. We baba wewe. Nataka watu wote wajue ulichoongea hiyo saa 8 usiku.
Yaani Lukamba jasho, yani anatoka makamasi mepesi.
Anasema nataka watu wote wajue ulichoongea hiyo saa 8 usiku.
Watu wajue ndio hiyo ameshindwa kulala. Sawa?
Tunaenda kwa ushahidi. Simuuzii Mange Kimambi wala nini. Natoa bure.
Hatari.
Kwa kumbe yuko kwa Mange Kimambi.
Kurumpempempe. Inawauma kurumpempempe. Ni mambo ni moto sana.
Anasema simuuzii Mange Kimambi wala nini.
Sawa?
Natoa bure.
Ili ayamwage. Alisasambue, alimwage Mange kama Mange.
Kwa saa 8 usiku
Nashindwa kulala. Unajua katika maisha unakuwa unatengeneza kasoti fulani kama haba ili aweze uweze kutembea na wanawake wengi.
so Joko anajiita Sharukukani wa Bongo.
Uweze kutembea na wanawake wengi sana katika dunia hii, lakini mwanamke wako ni moja tu. Nimekuja kugundua hilo. Shu, wewe ni mwanamke bora katika maisha yangu. Machozi anamtoka mwamba, anajaribu kuelezea hisia zake kwa
Sasa kipindi hiyo saa 8 anaongea, mume wa Shumimi alikuwa wapi?
Mpenzi, atakuwa na mpenzi, hana mume. Yaani ana mpenzi tu ambaye anaweza kawa anakia mtanisha sehemu zake vitu kama vile.
Mpenzi eti anakujaga anaonana
Lakini saa 8 mwamba ameshtuka, akasema kwamba afa nimpumzikie Shumimi. Nataka wajue ulichokuwa unaniambia saa 8 usiku. Kwa hiyo inaonekana pia hawa watu laiti kama asingeongea Lukamba, inaonekana pia hata kuna kupasha. Inaonekana pia kuna kupasha hawa watu waga wanapasha wanakutana, kwa sababu kama unampokelea saa 8 unaweza kuongea sawa, simu yake.
na unaiheshimu simu yake. Unajua saa 8 unakuwa umelala. Lakini unaona nani
Unaamka, Lukamba, tatizo gani unapata nini tena baba mtoto wangu huyu? Sasa vipi kulikoni? Mbona usiku huu? Vujisha tusikie na sisi ulianzaje? Niambie nakupenda.
kwa sababu Licha ya yule mwamba kuongea, lakini pia wewe ulipokea.
Lazima, kwa sababu kuna kujibu, hata kama anaelezea kwamba wewe ni mzuri, unajua sisi basi tu kwa sababu ya pesa zake ndio zinafanya mimi niwe kwake. Lakini ni mwanamke mzuri na sifa zote, ndio mimi najua hilo. Na mimi bado nakupenda. Na lazima na wewe uliongea vitu fulani ambavyo kwa shida bado nyewe mnatakana. Lakini sema tu ni kwamba Lukamba kukukataa mbele za watu ndio kitu ambacho kimekuuma, kimemuuma, yani kwamba unaandika, ndio unipigiage simu kweli?
Kimekuuma Wakati jana saa 8 usiku tu
Na asubuhi tu kabla unaelekea kwa mashamsham umenipigia simu. Wewe ulikuwa unataka uenda angeongea angepokea. Sasa kwa nini Lukamba kama anajua umefanya hivyo unaenda kuongea kwamba simpie simu yule. Simpie simu. Kwa nini? Kwa sababu mtu ana mpenzi wake, mimi na mke wangu. Kwa sababu mambo kupiga simu tena mambo ya ex inakuwa sio fresh. Kumbe ule tu muda unataka kwenda kusema shamsham ni kuanzia asubuhi ile mimi saa ngapi saa ngapi ile kuendelea mpaka saa 7. Wewe kumbe ulikuwa umeshamcheki bidada na siku nataka nenda kwenye kipindi sasa hivi vipi? Unanisikiliza? Labda angepokea simu angemwambia kwamba nataka kuna baadhi ya vitu sitaki kuviongea. Kwa hiyo ulipocha kwa usijisikie vibaya.
au kuna vitu fulani naenda kuviongea ila usichukie.
Kwa utakachosikia nini fresh. Mambo ni moto sana. Kadada akawa tunaweka panic akamwambia we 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 kwamba natoa bure kwa Mange Kimambi na simuuzii.
Kwa Kenya akiangi wasafi.
Kumbe washajua kumbe Mange ananunua umbea. Wote mpaka na Shu wanajua Mange ananunua umbea. Na Mange, na kwa haraka haraka ni kifupi ni kwamba hata huyu dada hiyo hapo anayo ya Mange Kimambi, ShuMimi. Mange ana nchi nzima. Mange ameshakamata vijana wote. Ni hatari.
Huyu hapa anasema kwamba hili nalo kama halijitambui tu. Maana kama unadiriki kusema kuwa ni mzazi mwenzio, sasa unapomwanika hivyo lengo hasa ni kitu gani? Kama sio kujivua nguo ni nini huko?
Kweli.
Kama unaelewa huyu ni mzazi mwenzio.
Huyu ni baba mtoto wangu. Kwa hiyo baba mtoto wako atakuwa na baba ambaye haki yake haiko hivi, haiko sawa. Unapotaka kumwanza kumwanika mtandaoni, anadhalilika baba na mtoto pia ambaye ni mtoto wako. Unafikiri
Kwamba huyo mtoto babake hanaga akili nzuri.
nzuri ndio yule ambaye aliposti yale mavideo yale yakasambaga sambaga, mama yake ndo aliyatoaga, lakini kwa mtoto pia anakuona baba mama naye ulifanyaga kitu sio kizuri, kwa nini ulishindwa kumstiri baba? Mpaka unafikia hapo. Kwa sababu unajua ukatoa video zingine zikamwaibisha mtu akasema kwamba hapa sina, ngoja tu nijiue, nijikaushe.
Kuzaliwa na mastaa na kuna raha yake, lakini pia kuna aibu.
Nyingi mno, aibu ni nyingi kuliko raha. Hawa hawana galaa kabisa. Mastaa hawana galaa hata kidogo yani. Maisha yao yote waga ni drama tu yani, alafu hakuna raha yoyote, ni kufake maisha. Mimi silagi mandazi, kumbe ndo waga nakula. Yaani wewe unakuta ndani mwanangu, nani? Kwa hodi wewe, nani? Anaficha haraka haraka anajipangusa. Tupo mwanangu hapa. Kwa taka kununua mayai kumbe shapiga fake tu maisha kila kitu wasanii yani. Hakuna galaa wasanii. Kaza kwa cheki mayai hapo nichemshe. Maisha piga mandazi yake hapo ya Bakhresa, maisha yanaenda kama kawaida. Watu kani usiwe kama yao yao. Yao yao anapiga hata ugali hapo nini mkubwa mamlenda. Hatari sana. Maisha yanaenda kama kawaida. Mastaa wana kazi mno.